Kutokea maeneo ya Fuego Lounge kwenye uzinduzi wa video ya maokoto ya kwake Billnass featuring Marioo. Niko na mmoja wa washikaji ambao wanafanya wasanii wapendeze sana, Sharobaro wa Insta. Brother, inakuaje?
Kama kawa nakwaje?
Safi mwanangu, niambie.
Unyama.
Umepoa sana.
Sasa mimi kupoa ndo kazi yangu, yani nikilala nikiamka muda wote mimi napoa anytime.
Sawa sawa. Hivi kuanzia juu mpaka chini kama bei gani hapo umezingatia?
Sasa wewe hutaki kuuliza mimi chini mpaka juu. Mimi navaaga idadi ya wasanii wa Bongo.
We.
Yaani wasanii wako wa Bongo Flava wote mimi navaaga zaidi yao. Kwa hiyo hutaki kuniuliza hata chini mpaka juu imevaa shilingi ngapi.
Sure.
Kwa hiyo mimi ni zaidi ya wao.
Zaidi ya wa.
Yes. Yaani mimi leo hutaki kuniambia nimevaa chini mpaka juu shilingi ngapi. Hizo ni dharau bro. Mimi nimesupport industry yote. Unaelewa? Kwa hiyo hutaki mimi kuuliza chini mpaka juu nimevaa shilingi ngapi. Mimi navaaga vitu lini? Wewe vidonge vonyoka, nguo zote vonyoka eh.
Naona.
Yes, kuanzia accessory na kila kitu. Kwa hiyo mimi hutaki kuniambia chini mpaka juu shilingi ngapi. Nishavuka huko. Sasa tunaenda kwenye maokoto tu.
Pengine Sharobaro akija kwenye ma event kama haya, mara nyingi aga kwenye mfuko wake haipungui kiasi gani hasa?
Yaani
Kiasi gani cha pesa ama dola kiasi gani unabeba wakati unakuja kwenye event kama haya? Yaani ili kwa ajili tu ya mambo madogo madogo.
mimi saizi nikitoka club kwa sababu kuna gozigozi nyingi nakutana na watu. Sometimes mtu anataka maokoto, anataka nini, kuna system imekuja mjini watu wanataka maokoto. Kwa mimi natembeaga na kadi tu. Mimi ni kuchanja, tunachanja, tunaagiza NS Moet. Ndio hivyo. Kwa hiyo waga siangalii ni kiasi gani nimetumia.
Okay.
Alafu nikitoka club nakuwa niko na secretary wangu, nakuwa na watu kibao. Kwa hiyo niko na management wao ndo wanachanja tu. Mambo mengine tunajuana jioni.
Kuna kipindi nilikuwa nakuona uko karibu sana na Official Nai, na baadaye tukamwona Official Nai pia naye amezindua duka lake. Pengine kama brother wewe ulihusika vipi katika kumpushi Nai, ama Nai wewe kwako alikuwa ni kama nani hasa? Ulikuwa na karibu fulani lakini sasa siuoni ule.
Mimi naye ni mwanangu, ni mshikaji wangu, lakini kuna hapa na pale tulizinguana, kila mtu akala kona zake. Nimekula 50 zangu, kala 50 zake, ndo maisha. Sinaga shida mimi bro, kwenye maisha yangu waga najiamini siku zote. Naye ni mwanangu, yani sio mwanangu, alafu nikisema hata ni mwanangu namkosea, ni zaidi ya ndugu yangu. Ni mtu ambaye tumefanya vitu vingi, anajua siri zangu, anajua siri zake. So kuna mistake ilitokea, nijaribu kumwambia bana nimekosea, hakunielewa. Kwa hiyo mtu asiponielewa mimi pia na mimi siwezi kumuelewa. Hakunielewa, sikumuelewa, basi kula 50 na kula 50, maisha yazidi kusonga.
Kuna watu ambao wanasema kwamba wadada ambao wanauza nguo hapa TZ Tanzania, sababu ni miongoni mwa watu ambao unauza unafanya biashara, wanasema ni watu ambao wanakuwa wanajiuza sana, yani biashara hii hailipi kiasi hicho, yani wao ni madanga, wanatumia ile njia tu kama kujificha, lakini madanga wanasupport sana biashara zao. Unalipi katika hilo kulizungumzia?
Bro, nikwambie cha kwanza. Kwanza kwenye maisha kuna propaganda nyingi. Kitu cha kwanza duniani chenye faida au chenye hela nyingi, biashara ni kitu cha kwanza chenye utajiri duniani kuliko kitu chochote. Msanii akiperform sijui huku za nini, hawezi kufikia mfanyabiashara kwa kipato. Wao hawajawahi kufanya biashara, ndio maana wanaongea, kwa sababu si mwanamke akifanya biashara anajiuza. Hapana. Mtu kama Nai anafanya biashara, Nai ni mzuri, ni mwanamke mzuri. Akifanya biashara of course lazima auze sana, sio unaelewa? Sijui ukutane na mtu anakuambia oh, mwanamke akifanya biashara anajiuza. Hapana, ni usubutu tu. Nafikiri usubutu, na kuna watu sometimes wanakuwa na wivu. Kwa hiyo biashara pia kuna mambo mengi, changamoto na vitu vingi. Ila biashara ni kila kitu duniani. Tajiri wa kwanza duniani ni mfanya biashara. Hao wengine wanaofuata nyuma ni propaganda tu. Inawezekana mtu anapiga hela, lakini kama sio mfanya biashara hawezi kuwa tajiri kuliko mfanya biashara. Kwa hiyo ikitokea mtu anakuambia si mwanamke anafanya biashara ni malaya, hapana. Alafu pia mwanamke si ni kivutio cha mwanaume.
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi nikienda kwa mwanamke lazima nitumie hela nyingi, kwa sababu nimemuona mwanamke ana umbile zuri. Hivi kwa mfano umefika kwa Nai, hata wewe una milioni 30 labda kwenye benki, alafu ndugu mtangazaji una milioni 30 kwenye benki, alafu unataka ununue nguo kwa Nai ya bilioni ya 20,000, unaweza ukanunua 20,000 kweli?
Ndugu mtangazaji, sasa unajiboost kidogo.
Lazima ununue hata 500,000 600, kuogope.
Uongo?
Hivi
Mwisho siku zote mwanaume asifiwa kwa pesa.
okay.
Ndio maana wanawake wengi wakifungua biashara wanaambiwa ni malaya. Ila wanawake wengi ambao wanafanya biashara sio kwamba ni malaya, hapana. Nafikiri kwa sababu ya maumbile yao ndio maana ile kauli na wafuata wao.
Tumalize na hili hapa. Kile kipindi ambacho ulienda kumpelekea nguo Kizz Daniel, kuna watu ambao waliona kama, nadhani sijakosea, si ndio hivyo? Kuna watu ambao walisema kama alikuwa ukweli ule ni kama tu Shalo ilienda kutafuta kama booster kiki na vitu vingine kaa hizo. Hebu wajibu wale watu ambao waliona kama Shalo alikuwa anaenda kutafuta kiki katika kumpelekea nguo Kizz Daniel.
Afu pia siwezi kuwajibu watu wa design hiyo kwa sababu mi waga siwajibu watu ambao hawana upeo. Bro, hivi kwa mfano Tanzania hii nakwambia, umesikia bro? Kwa mfano Tanzania hii mimi nimesupport vipaji vingi. Umemwona Jay Melody?
Yeah.
Jay Melody katoka mikoani mwangu. Namvalisha ofisini kwangu. Billnass ana perform hapa, anakuja ofisini kwangu namvalisha. Mario katoka mikononi mwangu. Sijui Mabantu katoka mikononi mwangu bro.
Okay.
Kwa nini sijivunie?
Sasa.
Mimi na kipaji nimepata na hela pia na kipaji na kila, yani niko full package. So mtu akiongea propaganda kuhusu Kizz Daniel, Kizz Daniel hivi alinitafuta, nimeenda nifanye biashara, tumemaliza biashara. Hata zile siku kwa sababu ya nguo si nini, nguo sizipenda. Ile tulikuwa tumetengeneza attention, tufanye show mara mbili ili mambo yaende, mtu apige hela aondoke basi.
Hivi bado naimba sasa hivi?
Mimi siimbi, nilitoa tu nyimbo moja ya tangazo dukani kwangu. Mimi siwezi kuimba kwa sababu mimi siamini kwenye mziki. Mimi naamini kwenye biashara bro. Mimi biashara yangu inanilipa kuliko hata wanamuziki.
Na ndani naambia una goma lako liko YouTube bado hujaliachia.
Mimi kweli naimba, nishafanya nyimbo, nafanya nyimbo za burudani. Nikiwa niko kwenye simu zangu naimba, ila mimi muziki haiwezi kunilipa kuliko biashara yangu. Mimi biashara yangu inanilipa, yani inanilipa sana, waambie na watu wote yani. Mimi biashara yangu ina nguvu kuliko hata wasanii kila kitu.
Okay.
Unaelewa? Yes, of course.
Hivi katika wafanyabiashara sasa hivi Sharobaro, kati ya kwako tukiwa wewe Vunja Bei, tukamchukua na nani pale mwingine wale kina Kristo wale na wengine wengine wale. Hivi katika wafanyabiashara wa Tanzania wa kiume sasa hivi vijana, Shalo tunaweka nafasi ya ngapi sasa hivi?
Nafikiri ukimweka Vunja Bei na mimi, yani mimi ukinipambanisha kwa Tanzania, alafu sitaki kupambanishwa. Nafikiri kwenye nafasi nzuri za biashara ukiniweka mimi kwa Vunja Bei, baada ya Vunja Bei nafuata mimi. Siwezi kusema Vunja Bei nimemzidi kipato au nimemzidi kwa biashara. Yule ni bro ambaye ana IQ nyingi na nakutana naye mara mwisho amenisifia, ambaye bwana mdogo wangu naona unakuja vizuri, kwa sababu mpaka namuongelea Vunja mimi bro, simuongeleagi mtu yote ambaye anafanya biashara. Nimeongelea Vunja Bei kwa sababu nilikutana naye. Mimi ni mtu ambaye nimefanya biashara jezi ya Yanga, naye alifanya biashara jezi ya Yanga. Niliona nguvu yake ya jezi ya Yanga alivyoiwekeza na mimi nguvu ambayo niliwekeza. So siku zote ukitaka kumpimanisha mtu mwangalie kwa biashara ambayo mko wote kwenye system moja. Vunja Bei ni mtu mkubwa, mimi hutaki kuniambia bwana Shalo nakuweka nafasi ngapi? Vunja Bei mimi naweza kaweka namba 1, namba 2 Sharobaro Instagram. Mshenzi yote akitokea namba 3, au anataka kuchukua namba yangu mimi namba 2.
Ilikuwa yani, unadhani ni kwa nini Vunja Bei aliachana na Simba kwenye ubalozi? Ni Vunja Bei alifeli, Simba ilifeli, ama kipi kilitokea katikati hapa?
Bro, biashara zina changamoto. Unaambiwa life is one time offer, is it well, Mungu anakupa mara moja. Biashara zina changamoto sana, kama mziki. Unatoa biti fulani, unatoa biti fulani, watu walipenda, wengine wanapenda. Kwa Vunja Bei kuachana na Simba sio kwa sababu eti ni ugomvi, hamna. Ilifika muda tu anawapa nafasi wengine, mbona bado yuko kuna timu kibao anatolea jezi. Alafu pia akapata madili kibao, nasikia ana dili la mbolea na serikali. Sasa serikali inakupa dili la mbolea, alafu una dili na Simba. Simba na serikali ipi kubwa?
Government. Ya serikali itakaa kubwa hapo.
Serikali kubwa, government, si ndio? Sasa mtu mpaka anakuja kufanya dili ya serikali kwamba ni mkubwa, unaelewa? Basi of course ndio hivyo.
Sasa mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante pia, nashukuru pia wanangu. Shout out to everybody.
Ya Bongo Plus.
Watu wakiangalia hii interview waendelee kusubscribe my YouTube na nini na nini na nini.
Plus.
Bongo Plus ya see you.